E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham. Kuna kipengele kinaitwa kodi za Kimbea. Kwenye kipindi cha Mashamsham kuna kipengele kinaitwa kodi za Kimbea. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kutoa kodi ya leo ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa hapa kwenye hii kodi, kama tunavyojua kodi manake nini? Kodi manake ni kumsema mtu lakini bila kutaja wahusika. Sasa dada yetu ukisikia neno dada yetu manake ni Hamisa Mobetto. Ukisikia kichwa cha mviringo manake ni Aziz Ki. Na ukisikia dada aliyeleta zawadi kwenye familia manake ni V Vanessa ambaye amezaa mtoto na Aziz Ki. Unaona bwana. Sasa tumsikilize Juma Lokole alafu nitakuja nikufafanulie kitu ambacho amekisema.
Hivi tuchangamshe ubongo.
Kodi, alafu ndio tutakuja na story. Tuchangamshe kwanza ubongo, alafu tutakuja na
Mm.
Sawa.
story inayofuata. Dada
Mm.
yetu hivi ninavyoongea, kichwa mviringo, kichwa kitenesi.
Mm. Mm. Mm.
Kichwa kitenesi bwana anashindana na mzazi wake.
Eh.
Mm.
Mzazi wake si amtaki
Jamani, tukumbuke tu kichwa kitenesi, kichwa mviringo ni Aziz Ki. Dada yetu ni Hamisa Mobetto. Dada aliyeleta zawadi manake ni V Vanessa aliyezaa na Hamisa Mobetto.
huyu mwanamke aliyokuwa naye sasa hivi.
Eh.
Mm.
Kichwa kitenesi.
Mm. Mm.
Kichwa kitenesi bwana anashindana na mzazi wake.
Eh.
Mm.
Mzazi wake si amtaki huyu mwanamke aliyokuwa naye sasa hivi.
Eh.
Mm.
Ehe, anamtaka yule aliyotuletea zawadi kwenye familia.
Mm.
Ehe, kwa hiyo mkasa bado unaendelea, ni mzito.
Bado mkasa unaendelea. Mm.
Yaani vita ya familia ipo, wenzetu kumbe wana vita ya familia huko, wana misimamo.
Ndio maana mikosi anaipata.
Bwana.
Ehe, sasa kwa naweza ikakomea hapo.
Mm. Mm.
Ana lengine?
Sio kichwa kitenesi mpaka hivi ninavyokuambia, muda na wakati wote kuanzia sasa hivi ameenda kupeleka makaratasi
Mm.
Eh.
Ah,
upande wa dada yetu, makaratasi.
Makaratasi ya nini?
Sasa sijui anamchukua baba nani, shangazi, mjomba nani, yani haijalishi, lakini makaratasi anaenda muda wote kuanzia sasa hivi.
yani kwamba
Makaratasi ya msamaha.
au ya nini?
Makaratasi ameweka upande wa dada, kapeleka makaratasi kwenye familia.
Sasa anaishi na dada yetu. Mpande wa dada yetu sisi, sio kule alipopata zawadi.
Ah, Juma.
Kwa dada yetu sisi ndio makaratasi anaenda ya kuchukua moja kwa moja,
Yani ya kuchukua moja kwa moja
Mama we.
anataka kuchukua jumla.
kanogewa.
Kanogewa.
Ah, ndio hivyo.
Kanogewa.
Kuchovya huyu rasali.
Kanogewa unaambiwa.
Kanogewa kwa askila mnadi swala.
Amani.
Asikii lolote. Na hivi naomba dada kazi yake ni moja tu, kutoka Masaki mpaka Pwani, kuivuka pwani ile.
Mm. Mpaka
Anasubiri mzee amalize shughuli zake, wanabebezana.
shughuli
Yaani kazi ni hiyo tu. Sasa si mzee.
kwa humu
Wewe unasemaje hapo? Unasemaje babu?
humu.
Ni kwa umo kwa wingi.
Mm.
Danadana hizi nani, kucheza karata hizi nani?
Ah, mnaweza kuta hata sio Juma.
Pale
Wewe unajua wewe.
Kanogewa tu.
we Hadija, fusho limepita bwana.
Hadi Jona.
Usho fulani.
Sijasema mimi maneno ya Babu Idi hayo.
Yaani unajua si
Hamna bwana.
bila fusho mambo hayaendi.
Hamna. Kuta mtu tu labda kichwa kitenesi kakubali tu. Si unajua.
Na yule naye si unajua mdhaifu. Kichwa cha nesi
Mm.
Hapo kichwa kitenesi pia umri
mdhaifu. Kwani mkuu sio mkubwa
Sio mkubwa, mdogo.
mdogo, si ndio maana nasema umri mdogo.
Mdogo yule. Kwa sababu dada yetu mkubwa wa kichwa cha tenesi.
Ndio maana nakwambia kazidiwa, pia unajua ukizidiwa na umri pia
Mm.
Sasa basi asimbane sana
maarifa unapewa.
Au labda watu wamependana tu.
akashindwa. Unajua nikwambie kitu. Dada yetu kilichomkuta kule kisije kikamkuta kwa watu wakavamia geti la nyumbani sasa. Kwa sababu wananchi wale wanakuwa na
Mm.
Ah, hasira kali.
hasira kali sana wakiona mambo hayaendi vizuri ofisini.
Mm. Ndugu sasa.
Ah ah.
Unazungumzia nini?
Nani nimekunja wana hasira.
Ndugu wana hasira. Kwa hiyo kilichomkuta kule kisije kikamkutia nyumbani.
Manake wao ndo wanataka ndo tegemeo lao.
Wakaone tegemeo lao.
Nasema amani. Unajua uzuri nchi yetu ni amani.
Mama ni sawa.
Hamna afiki huko. Watakuwa tu wanaendelea kumsii.
Mm.
Labda waungane tu wamsii dada basi sawa, punguza.
Au labda
Ah, sasa kwani ukiwa ndo kwani lazima upunguze? Sio mwenyewe ni maintain tu mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe unavyojimaintain.
sasa ukiwa unajua ndo yale nasema umri, vitu vimekaa hivi. Kuna muda ufurukuti, mtu ana mbinu nyingi zaidi.
Lakini kuna mtu mmoja ameniambia
Basi hapa kama kweli wanapendana hivyo, ampumzishe yale maeneo ya unajua ile wanapenda, okay.
sasa mwanaume mwenyewe anapenda hivi, kona kona nyingi anazipenda kutoka, anapendi kukaa sehemu moja.
Kwa hiyo sio shida yake.
Sio shida yake mwanamke. Alafu mwanamke sasa hivi tunajua kwa kumwangalia muonekano wake nimezopenyezewa. Dada yetu tayari. Kwa hiyo kama mama mkwe, wewe shida yako si zawadi, basi acha mimi nikupe zawadi.
Na mimi nikupatie kama unataka kunipende kwa sababu ya zawadi.
Kwa sababu ya zawadi basi na mimi acha.
Aisee, kodi ni ndefu, kodi ni ndefu sana, lakini yote na yote tukianza kwanza kufafanua kwa hiki ambacho hawa jamaa wamekisema hapa. Maanake ni kwamba Aziz Ki kwa Hamisa kaisha ile mbovu. Aziz Ki kwa Hamisa kaisha ile mbovu. Naambiwa kwamba Juma Lokole anakuambia mama yake Aziz Ki hamtaki Hamisa. Anamtaka Vanessa kwa sababu amemzaria Aziz Ki, lakini Aziz Ki hamtaki Vanessa, anamtaka Hamisa. Unasikia ile kwamba amechovya kopo la hasari, anataka kopo zima, na ndo hivyo mambo ni mazito kwelikweli. Sasa Aziz Ki unaambiwa amekufa ameoza na tayari ameshapeleka makaratasi kwa Hamisa Mobetto. Ukisikia makaratasi manake ni kwamba amepeleka barua ya posa kwa Hamisa Mobetto. Amepeleka barua ya posa kwa Hamisa Mobetto. Jamaa anataka achukue moja kwa moja jiko aweke ndani. Hataki kabisa mchezo. Haya mambo haya ni mazito kweli kweli. Jamaa anataka achukue jiko aweke ndani, hataki kabisa mchezo. Wacha tuone picha, wacha tuone movie kamili, kwa sababu hizi ni dambwi dambwi tu za hapa na pale. Wacha tuone movie kamili itakavyokuwa. Lakini mambo ndo hayo. Mama anamtaka Vanessa, mtoto anamtaka Hamisa. Sasa sijui itakuwaje hapo.